Kama huwezi hilo basi usitende maasi. Sawa, nimeelewa. La pili, kama unaweza kuishi katika ardhi isiyokuwa ya Mungu, yani hama kwenye ardhi ya Mungu, kaishi mahala ambapo sio ardhi ya Mungu, nenda kamwasi Mungu kule, haina shida. Lakini kama utaishi katika ardhi ambayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ushakosa kigezo cha kukubalika maasi yako. Sasa nafikiria mimi hapana, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albiladu biladullah, miji yote ni miji ya Allah. Mahala gani mimi nitakwenda kuishi ambapo hapahusiki na Mungu? Wewe haiwezekani bwana. Ah, bwana hiyo sehemu hakuna. Mimi mahala pa kwenda kuishi ambapo hapahusiki na Mungu mimi sipaoni. Basi kwa kuwa umekosa kigezo hiko, uruhusiwi kutenda dhambi. Sawa, nimekuelewa shekhe. Haya, la tatu, kaambia sikiliza, la tatu, ukitaka kufanya maasi yoyote, ukitaka kutenda dhambi lolote, nenda kajifiche mahala ambapo Mungu hakuoni, ukafanye madhambi yako kule. Mahala popote ukiona hapa nikikaa nikijificha hapa hapa Mungu kamwe hapa hatoboi kuniona. Nenda kafanye madhambi kule. Kafikiria, Allah mbona kila sehemu anaona? Mahala gani pa kujificha ambapo Allah hapaoni? Hakuna. Kaambia bwana, hilo haliwezekani. Haliwezekani eh. Sasa utatendaje madhambi? Itakuwa haikubaliki madhambi yako. Ili yakubaliki, tafuta mahala hapo. Kama hakuna, basi achana na madhambi. Sawa, nimekuelewa. Nipe jambo la nne. Akamwambia jambo la nne jepesi tu. Siku malaika mtoa roho akija, anataka kuja kuchukua roho yako, mwambie bana, subiri, nipe muda kidogo, kuna mambo nimesahau kidogo, nilikuwa nafanya maasi kwa muda mrefu. Sasa kwa kuwa ndio zamu yangu kung'oka roho, basi nipe muda angalau nikapate rakaa zangu mbili tatu, nikafanye matendo mema, nikatubie. Baada ya hapo sasa nitakwambia sasa njoo sasa kuja kunitoa hiyo roho. Ukiweza kumstopisha malaika mtoa roho wakati ule wa ahadi yako, wewe unaruhusiwa kutenda madhambi, kwa sababu si kabla ya kufa si utaleta toba, utazungumza na Mungu atakusamehe kwanza, alafu ndo unatoka roho. Ukiweza hiyo haina shida. Kaambia hilo halipo hilo. Sidhani kwamba malaika mtoa roho Israeli atanikubalia udhuru wangu huo. Hawezi kunikubalia. Ah, kumbe hawezi. Basi kama hawezi kukukubalia udhuru wako huo, hauna kigezo cha kutenda maasi, sharti ushakosa. Sawa, nimekuelewa. Haya, la mwisho, labda hili nitaliweza. Kaambia la mwisho kabisa, wale malaika wa motoni wale, ikishafika hatua sasa wanataka kuja kukuchukua kukupeleka kule motoni kwa sababu ya madhambi yako uliyoyatenda, wewe wagomee, wakatalie, ambia hapa hatoki mtu hapa. Yaani kwa lugha ya mtazamo wakomalie, wewe komaa kwamba bwana, mimi hapa uning'oi na siendi kokote, baki pale pale. Ukiweza hiyo, wewe fanye maasi, fanye madhambi unayoyataka, kwa sababu siku ya siku yale madhambi zitakupelekea uende motoni. Sasa wewe motoni unagoma, una uwezo wa kugoma kutoingia motoni. Sasa hata ukitenda madhambi kuna madhara gani utakayopata? Lakini shehe, wale malaika wale si ghilabu shidadu, si wana nguvu wale, huwezi kuwakataza. Mimi kweli mimi naweza kuwakatalia malaika kweli wasiniburuze wakanipeleka motoni, naweza kuwagomea? Kwa kweli mimi hiyo siwezi. Basi kama huwezi, chukua hivi vigezo vitano, ukivishindwa wewe uruhusiwi kutenda dhambi. Kama uviwezi hivi vitano, wewe uruhusiwi kutenda dhambi. Kuanzia hapo yule bwana akasema sasa ule ujasiri wa madhambi umeishia hapo, kwa kuwa vigezo hivi vitano vyote vimenishinda, siviwezi hata kimoja, siwezi tena kutenda dhambi. Akaleta toba ya kweli. Kuanzia hapo akashikamana ile ittaqillaha haithuma kunta, popote anapokuwa yeye yuko na Mungu, haachani na Mungu. Kwa hivyo maisha ya kibinadamu anayoyataka Mungu aliyoyaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maisha Ya mahusiano mema.